Haya, na tunapata Yesu atii watu majaribuni. Maana anasema yeye huwa ajaribu mtu. Ehe. Siko Yakobo. Kwa Yakobo hapo, Yakobo 1 anasema Mungu ajaribu mtu. Mtu anajaribiwa na tamaa zake mwenyewe. Ehe.
Lakini utuokoe na yule mwovu.
Utuokoe na yule muovu. Muovu alikuwa ni nani? Dhambi. Eh? Ni dhambi. Jumulisha tu ni dhambi. Muovu dhambi. Na hiyo dhambi si umeshaokolewa ndani? Sasa nataka ukisema utokoe na yule muovu yupi? Maana kilichokuwa kinaua ni dhambi. Shetani anaua watu wapi? Sasa kama kuna cha kuita shetani ni hiyo dhambi ambayo tuliokolewa kutoka kwayo. Kama ni sheria au Wayahudi waliokolewa katika sheria iliyokuwa inasababisha hiyo dhambi. Na sisi tumeokolewa katika dhambi. Sasa ukiomba tuokoe na yule mwovu vipi yupi? Maana baada ya Yesu kufufuka hakuna kitu kingine kina nguvu kumuliko. Wewe ndiye na hiyo nguvu ameweka ndani mwako. Sasa wewe ndio mtawala. Sasa nataka mtawala tena anasema okolewe. Na wewe ndio unafaa, vitu vyote vimetiishwa chini ya miguu yako. Ehe.
Lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Eh.
Amina.
Tusimame. So nafikiri umeona hiyo sala. Eh? Umeiona hiyo sala ni ya wenye nani? Wenye dhambi. Si ndio unaposema utuokoe na yule mwovu, maana dhambi bado imewakalia. Sasa wewe unaomba hivyo uokolewe mwovu yupi? Ufalme wako ushuke na umekaa ndani mwako. Sasa hapo umeelewa. Sisemi usiombe, nataka kuomba omba, lakini nimekupa tofauti mbili, maombi ya kitume ambayo mitume wamefundisha, sio peke yake, ni mingi ambayo mitume wamefundisha katika vitabu vya nyaraka. So ukitaka kurudi kwa ile ya wale ambao walikuwa hawajaokoka, maana mitume wako wameokoka mpaka Yesu alipofufuka ndio wakapata wokovu. So kama wewe unataka kushikilia hiyo, wewe omba, waanza kumwambia nisamehe dhambi zangu, ufalme wako ushuke. Well and good. Lakini wale ambao mnajua ufalme umekukalia tayari, umesamehewa milele, umekombolewa milele, umeokolewa kutoka katika yule mwovu. Sasa wewe ni super mbele za Kristo. Haleluya. Tukuse Baba, hamasisha wengine, wape watu habari hii ili kwamba wajengwe na wapate kujielewa. Haleluya. Haya, maliza.